Mheshimiwa Spika, sasa nipongeze timu ya Yanga da Afrika almaarufu Mwananchi. Haya, natosha.
Matawi hapo pembeni.
Naomba nirudie tena. Mheshimiwa Spika, naomba nirudie vizuri, sikike vizuri. Nipongeze sana timu ya Da Young Africa, timu ya wananchi, kwa heshima kubwa walioiletea taifa letu kwa kufanikiwa kwa mara ya kwanza kucheza fainali katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Katika fainali hiyo, Yanga ilifanikiwa kuigaragaza nyumbani kwao timu ya USM Alger kutoka nchini Algeria kwa bao 1-0. Na sote tunatambua timu ya Yanga haikutoa ubingwa kutokana na timu ya USM Alger kupata magoli mawili ya ugenini, kitendo kilichopelekea Yanga kushika nafasi ya pili na kutunukiwa medali ya fedha. Nami niungane na Watanzania kuwapongeza wanayanga kwa hatua hiyo muhimu na mshikamano mlioonyesha wakati wote wa mashindano kufikia hatua hiyo muhimu. Mheshimiwa Spika, katika hili nirudie kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alikuwa bega kwa bega na vilabu vyetu kwa kuvipa motisha ili viweze kusonga mbele, ikiwemo na kuwaalika wachezaji wa vilabu vyetu ikiwemo na Yanga pale kwenye jengo letu maarufu nchini Ikulu kwa ajili ya kupata neno na nasaha muhimu ya michezo nchini. Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiopingika kuwa msimu huu umekuwa bora sana kwa timu zetu za ligi kuu kwa mafanikio hayo niliyoyaeleza awali. Nawapongeza tena Wizara, Shirikisho la Soka Tanzania, vilabu na viongozi na uongozi wote, wadhamini na wachezaji wote. Kwa sasa tunalo jukumu la kujenga uwezo wa wachezaji wetu wa ndani ili kupanua na kunufaika na soko la ajira katika michezo. Mheshimiwa Spika, napoelekea kuhitimisha hotuba yangu, nitumie fursa hii kuwashukuru sana watendaji wote wa serikali kwa jitihada na ushauri wa kitaalamu ambao umewezesha kwa kiasi kikubwa mafanikio ya shughuli zilizopangwa kwenye mkutano huu kufanikiwa. Nianze kwa kumpongeza mwanariadha wetu Gabriel Geay kwa kushika nafasi ya pili katika mashindano makubwa na maarufu duniani ya Boston Marathon pamoja na yale ya Valencia Marathon. Pili, nimpongeze sana Alphonce Simbu aliyeshika nafasi ya tatu katika mashindano maarufu duniani ya Osaka Marathon pamoja na yale ya Guangzhou Jinzhou Half Marathon. Nyote mnakubaliana nami kuwa tunayo hazina ya vipaji vya wanariadha. Si tu hawa wawili, wako wengine ambao pia wanafanya vizuri kwenye riadha hapa nchini. Katika hili nitoe msisitizo kwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuibua wanariadha zaidi na kuwafuatilia kwa karibu maendeleo yao, kuwatangaza na kuwakutanisha na fursa muhimu zilizopo, kuwatafutia mashindano mbalimbali ya ndani na nje ya nchi ili waendeleze zaidi kwa viwango vya kimataifa. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mchezo wa ngumi almaarufu masumbwi, nampongeza sana bwana Masumbwi Kiduku ambaye tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka huu huko Morogoro alimtwanga Lago Kiziria wa Georgia. Nimpongeze pia mwana masumbwi Hassan Mwakinyo ambaye tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka huu 2023 alimtwanga Kuvesa Katembo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunao pia wapiganaji wetu maarufu ambao wanajiandaa kwenye mashindano wanafanya vizuri, akiwemo mpiganaji Mfaume Mfaume, Ibra Class, Dullah Mbabe, Kidunda na Mandonga. Hawa wanaendelea kufanya vizuri zaidi, wanaendelea kuipaisha taifa letu kwenye mchezo huu wa masumbwi.
Lakini tunao kwa upande wa ngumi za wanawake. Nampongeza sana mwanadada shupavu Fatuma Yazidu ambaye tarehe 23 mwezi Machi mwaka huu alimshinda kwa alama nyingi Consolata Musanga. Mwakagenda mbunge ametupa heshima bunge letu kwa kuwa mdhamini wa ndondi ya wanawake Tanzania. Mheshimiwa Spika, nirudie tena. Hakika Mheshimiwa Mwakagenda mbunge ametupa heshima waheshimiwa wabunge na bunge letu tukufu kwa kuwa mdhamini wa mashindano haya ya ndondi hapa nchini. Mheshimiwa Spika, nitakuwa mchoyo wa fadhila iwapo sitashukuru sana kamisheni ya ngumi za kulipwa na wadau wengine kwa jitihada zao zinazowezesha kurejesha umaarufu wa mchezo wa ngumi hapa nchini. Vile vile navipongeza sana vyombo vya habari hususana TV kupitia kipindi cha Vitasa kwa kuwa vinara katika kuonesha, kutangaza na hivyo kuleta msisimko katika mchezo huu wa ngumi ambao sasa unachukua nafasi kubwa barani Afrika. Katika siku za hivi karibuni ulikuwa umeanza kupoteza umaarufu wake hapa nchini. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mpira, mchezo wa mpira wa miguu, nitumie fursa hii kuipongeza Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa jitihada na mikakati ya makusudi ya kuendeleza mchezo wa soka hapa nchini. Nyota njema huonekana asubuhi. Tumeshuhudia timu yetu ya taifa au Taifa Star ikianza vema hivi karibuni katika michezo ya kufuzu fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON. Taifa Star ilifanikiwa kutoka kidedea kwa ushindi wa goli 1 dhidi ya timu ya Niger. Naipongeza sana Taifa Star kwa ushindi huo. Niungane na Watanzania wenzangu kuunga mkono timu yetu ya taifa na kuitakia kila laheri katika michezo iliyobaki. Mheshimiwa Spika, nivipongeze sana pia vilabu vyetu vilivyoshiriki katika ligi mbalimbali hapa nchini. Hakika nimekuwa mkikonga mioyo ya Tanzania kwa kucheza mpira wa viwango vya juu na kuifanya ligi kuu ya Tanzania kuwa ligi kuu bora ya 5 Afrika. Hongera sana. Mheshimiwa Spika, nitumie basi fursa hii kuvipongeza vilabu vyetu vya Simba na Yanga kwa kutuwakilisha vyema katika mashindano ya vilabu barani Afrika. Nianze kwa kuipongeza timu ya Simba kwa kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kuchuana na miamba ya soka bara la Afrika. Nawapongeza sana kwa kufanikiwa kufikia hatua ya robo fainali ambapo inapambana na timu ya Wydad Casablanca ya Morocco. Hongera sana.